Naam, hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Serengeti TV, ikiwa leo ni Oktoba 7, 2021. Hii ni meza ya magazeti kutokea hapa Serengeti TV. Mimi naitwa Tisasi Mohamed. Naam, hapa katika meza ya magazeti leo kuna baadhi ya magazeti ambayo pengine unatamani sana kufahamu taarifa ambazo zipo katika vichwa vya magazeti kwa siku ya leo Oktoba 7, ili uweze kujipatia nafasi ya kujua kinachoendelea katika nchi yetu, duniani na hata ulimwenguni kwa ujumla. Lakini leo nina gazeti la Nipashe, nina gazeti la Uhuru, nina gazeti la Jamvi la Habari, Habari Leo, Mwananchi, lakini bila kusahau gazeti ambalo kwa nafasi ya kufahamu taarifa za kimichezo hapa Tanzania na nje ya Tanzania, yaani Mwanaspoti. Na nikianza na gazeti la Nipashe, taarifa kuu ambayo iko hapa inasema kesi za talaka zazidi kutikisa, daa yaongoza, Samia baini shida haki mahakama za mwanzo. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Hapa tena nasema kwamba Asadi ya sikumaliza muda nafasi CAG. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kwa taarifa ambayo naiona hapa inasema waliochanja corona wafika 680,000. Ukurasa wa 4 utakutana na taarifa hii katika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia taarifa nyingine naiona hapa inasema kwamba Marekani yasaidia kuajiri wataalam 100 sekta ya afya. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe. Lakini pia serikali yafuta mapori 12 wananchi kunufaika. Ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Nipashe utaweza kufahamu kwa nini wameweza kufuta mapori hayo 12, sababu ambazo zilizopelekea. Utachukua nakala yako Nipashe, soma gazeti katika ukurasa ule wa 8 ili uweze kufahamu kilichojiri. Lakini pia anasema kwamba Mbarawa anyoshea kidole TRC mapato, ukurasa wa 8 utakutana taarifa hii. Naibu waziri ataka kuimarishwa kamati ya ulinzi wa mama na mtoto. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 9 gazeti hili la Nipashe. Lakini pia anasema kwamba sita atajwa kesi uhujumu uchumi ya vigogo wa reli, ukurasa wa 3 utakutana taarifa hii ndani ya gazeti la Nipashe. Lakini katika gazeti hili la Uhuru nalo ina taarifa zake ambazo ziko hapa, ambapo taarifa kuu inasema Rais Samia ataka haki mahakamani. Haki gani anaitaka? Bila kukosea, nidhani haki ya ndoa, talaka zile, kama ambavyo walizungumzia katika gazeti hili la Nipashe. Lakini hiyo ni namna ambavyo nahisi mimi. Ukitaka kufahamu wewe kiundani zaidi haki mahakamani Rais Samia anazotaka ni zipi, chukua nakala ya gazeti la Uhuru uweze kusoma ukurasa wa pili uweze kufahamu kiundani zaidi. Lakini nasema kwamba Dr. Mpango akemea makundi ndani ya CCM, na hii yote ni kuelekea uchaguzi wa chama kwa mwaka unaofuata. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Uhuru. Mwalimu madrasa asimamishwa kazi kwa udhalilishaji mwanafunzi. Ukurasa wa 10 utakutana taarifa hii ndani ya gazeti la Uhuru. Lakini anasema Majaliwa aeleza namna wananchi watakavyonufaika mradi gesi asilia. Waziri mkuu amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo wananchi wa Tanzania wenyewe wanaweza kunufaika na gesi yao asilia. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Uhuru. Lakini pia anasema kwamba kiongozi amsafishia cherehani njia Ushetu. Ukurasa wa 5 utakutana na taarifa hii. Lakini Jamvi la Habari nao wa taarifa zao ambazo ziko hapa juu kwa siku ya leo Oktoba 7, 2021. Samia tutazifikia wilaya kata zisizo na mahakama. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo unaiona katika magazeti yote, ni taarifa kuu. Pengine mtazamaji na msikilizaji Serengeti TV uweze kufahamu kiundani zaidi taarifa hii, haswa chanzo cha taarifa hii mpaka magazeti haya yote yameweza kuiandika. Ni taarifa ambayo ni nzito sana. Kwa hiyo wapaswa wewe kuchukua nakala ya magazeti haya ili uweze kusoma na kufahamu kiundani. Naam, asema kwamba bilioni 50 zatengwa ujenzi bandari ya uvuvi Kilwa.
Hayo nadhani ilikuwa ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, sababu anasaidia kuongeza kasi ya uvuvi wa kisasa. Hiyo ilikuwa ni nanili yake, kauli yake, akisema kwamba atasaidia kuweza kukuza na kuongeza kasi ya uvuvi wa kisasa. Ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Hii taarifa ipo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Lakini nasema serikali yafuta mapori 12 na kuwapatia wananchi, ukurasa wa 5 ndani ya Jamvi la Habari unaweza kupata taarifa hiyo. Lakini katika gazeti la Habari Leo nalo taarifa ambayo liko hapa inasema Samia aagiza kesi ziharakishwe, ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Habari Leo wanakupa nafasi ya kufahamu kiundani zaidi taarifa hii ambayo nimekuambia wewe kama Mtanzania. Waandishi wa magazeti wameweza kufanya wanavyoweza ili wewe kuweza kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na taarifa hii, maana ni taarifa kubwa na asilimia kubwa sana wameweza magazeti karibia yote wameweza kuiandika taarifa hii, kwa hiyo wewe uweze kuiangalia. Hii taarifa ipo katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Habari Leo. Lakini anasema kwamba Mbarawa apokea mabehewa 44 aionya TRC. Hii shirika la reli Tanzania nadhani. Na huyu Mbarawa nadhani ni huyu Mbarawa ni waziri wa uchukuzi nchini Tanzania. Kwa hiyo ameweza kuionya TCRA. Ukurasa wa 4 unaweza kufahamu namna ambavyo ameionya, sababu alizopelekea mpaka Waziri Mbarawa aweze kuwaonya TRC. Lakini nasema kwamba hapa nasema Dr. Mpango akemea makundi migogoro CCM, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo. Lakini tukienda gazeti la Mwananchi, taarifa kuu ambayo iko hapa juu inasema unyama askari aliyebaka binti. Taarifa matukio ya namna hii bado yapogo tu katika nchi yetu, lakini tayari tushaanza kupunguza punguza, wanajaribu sana kupunguza punguza. Na hii hapa anasema kwamba alitiwa hatiani kumbaka mwanafunzi wa miaka 16 jirani ya mkazi wa polisi usiku wa mahakama rufaa kupitia upya hukumu wake. Kwa hiyo tunaweza kufahamu ni nani huyu aliyoweza kubakwa na kipi hasa kilisababisha mpaka aweze kubaka, sababu kesi za kubaka ni nyingi, lakini sababu ni tofauti tofauti. Lakini huyu ni askari ni moja kati ya mtu ambaye anafanya usalama wa wananchi, lakini pia kaenda kuharibu usalama. Tunaweza kufahamu ni nini hasa, lakini taarifa hii ya huyu askari alibaka binti ipo katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini Samia atoa maagizo kesi za talaka mirathi. Ukurasa wa 2 utakutana na taarifa hii katika gazeti la Mwananchi. Niliondolewa kinyume na katiba, athari anazungumza hivyo. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Lakini pia anasema kwamba milango wazi Tanzania kuishi United States of America, yaani USA. Milango iko wazi kwa sasa hivi. Ukurasa wa 35 utakutana na taarifa hii kwamba sasa hivi sasa Mtanzania yoyote unaweza kaishi Marekani bila shida yoyote. Tamu chungu biashara ya mitandaoni, ya ukurasa wa 4 utakutana na taarifa hiyo. Sababu bei za vifaranga vya kuku kupaa, ukurasa wa 13 utakutana na taarifa hii katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti, naona taarifa kelekele hapa juu ambazo atazungumzia kuhusiana na michezo. Taarifa ambayo iko hapa juu kabisa imekolezwa, naona kikosi cha Yanga na anasema Bangala tumewasikia. Bangala tumewasikia, kawasikia kivipi? Chukua nakala yako sasa ya Oktoba 10 na ya Oktoba 7 ya Mwanaspoti uweze kufahamu. Kibu Kanute waliamsha kivipi? Mimi na wewe tufahamu. Chukua nakala ya Mwanaspoti uweze kufahamu kiundani. Gomez ya wa Botswana watatu watutambua, ajibu aje kivingine. Hiyo ni kauli ya kocha wa Simba Sports Club. Lakini pia japo msimu huu Simba hawakuwa vizuri sana hata michezo yao ambao wamecheza, lakini nasema kwamba Botswana watawatambua wenyewe sababu wajibu wamekuja kivingine. Lakini nasema tena ligi kuu noti tupu. Hii ni ligi kuu ya England, EPL kule Uingereza. Anasema kwamba Solskjaer afukuzwe, mtangoja sana. Huyu ni kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Hii ilikuwa ni taarifa ambazo zimejiri katika magazeti kwa siku hii ya leo ya Oktoba 7, na tayari nadhani mtendea haki kwa kufushia taarifa zote ambazo zimeandikwa katika magazeti hii ya siku ya leo kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Niseme tu kwamba hii ilikuwa ni Serengeti TV, lakini pia msomaji wako alikuwa ni Risasi Mohamed, ila usiweze kusahau kutuangalia katika mitandao yote yetu mingine ya kijamii kwamba lakini pia usiache kutufuatilia katika blog yetu ambayo tunaweka matukio mbalimbali ya kufurahisha, ya kuhuzunisha, ya kuweza kujifunza kiubinadamu, tunaweza tukaweka pale, tunaweka pale katika blog yetu. Hiyo blogi unaweza kuipata kwa namna hii, andika www.serengetitv.com, utaweza kufahamu taarifa zote ambazo tunaziweka kwa ujumla na stori mbalimbali ambazo tunaweza kukufahamisha wewe mtazamaji wa Serengeti TV na Mtanzania na hata mtu ambaye hauishi Tanzania ila binadamu, tunaweza tukaweka pale kwa niaba yako. Kila siku notification mpya zinaingia. Kwa hiyo nje na YouTube, nje na Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia tuna blog yetu. Mimi naitwa Risasi Mohamed. Usiache kufuatilia Serengeti TV na serengeti.com. Asante sana, utakie asubuhi njema.